Uratibu wao wa matukio kuelekea mbele umekuwa na identity bado ile ile tunaifahamu. Timu itatoka chini, viungo wawili wa chini ndo wataanza chini hapa na defenders wakati wawili, fullback wata overlap. Shabalala ameingia kasha cross karibia mpira mara 4 5.
Yes, Waswahili wanasema ya kwamba usimtukane mamba kabla hujavuka mto. Wengine wakaenda mbali kweli kweli wakasema ya kwamba usimtukane simba kabla hujavuka pori. Leo wananchi furaha yao wenyewe imewapalia. Mimi naitwa Saidi Tuntu, niko na Godlisten MURO, mtaalamu wa kuchakata na kupepeta hoja nzito kweli kweli. E bwana Godlisten MURO, mambo anakwenda?
Naam. Bwana Saidi Tuntu, niko salama, namshukuru Mwenyezi Mungu. Weekend ya moto imeisha rasmi.
Hakika. E bwana, kwa maelekezo kidogo ya cameraman naomba tupishane kidogo.
Weekend ya matamasha.
Maelekezo hayo. Ama tufuate maelekezo.
Acha bana. Kama vikosi vilivyokuwa vinapishana leo kwenye mchezo, cha kwanza kinaanza, kile cha pili, watu waone wachezaji wote.
Ndio. Kinafuata.
Naam, naam.
Hakika. E bwana, tamasha kubwa kweli kweli hili Afrika Mashariki na Kati limemalizika leo na wananchi walikuwa na furaha kweli kweli.
Yes. Yeah.
Kabla ya kwenda kwenye zile small small details za uwanjani, we tamasha kiujumla umelionaje?
Yeah. Bwana, ni sikukuu. Ni zaidi ya sikukuu kwa sababu tunapozungumza sasa hivi ukubwa wa Simba na Yanga,
Ndio.
sasa hivi ukubwa wao tena umeondoka kwenye kuitegemea tu dabi ya Kariakoo. Kwa sababu hiyo ndio ilikuwa tukio pekee linaloifanya nchi isimame, dabi ya Kariakoo.
Hakika.
Baadaye waka advance walivyoanza kupiga hatua kwenye michuano ya kimataifa, si ndio?
Ndio.
Wakapiga hatua, wakaondoka kwenye kesi ya kuitegemea tu dabi. Ikawa ukisikia Yanga na Ahli, Simba sijui na Esperance, Simba Wydad, unaona okay, hii ni top game.
Ndio.
Lakini kutokea hapo hawa wajomba wakaenda mbali. Haya matamasha kuna namna naanza kuyaona. Of course mchezo wa dabi unabakia kuwa ni top top game, unabakia kuwa ni story ya mji, ndio talk of the town wanasema, lakini matamasha yanatisha bro.
Hakika. Ndio.
Yani yanaanza kuikimbiza dabi, yanaifanya dabi isheki. Kuna dabi ambazo unakuta majukwaa hayajajaa kwa kiwango hicho, lakini kwa tamasha kama hili, kwa mfano la siku ya wananchi leo, unaona hakuna space ya kupumua, hakuna sehemu hata kumwambia mwenzako sogeza mguu, kwa sababu ya ubora wa mpangilio wa matukio. Watu wanatamani sana kuona nyota wapya, hata kama timu inamaliza kwenye piki ya ile Barcelona ya kina Xavi, Iniesta, Messi, Busquets, ila watu wanapenda kuona wachezaji wapya.
Ndio.
Kwa hiyo kwangu mimi binafsi tamasha lilikuwa bora, lilikuwa na mpangilio mzuri, na mimi nimefurahishwa na kitu kimoja. Mimi shehe wangu, mimi bwana ni mfuasi wa live band, ni mfuasi wa mziki live.
Ndio.
Hata tukiwaga tumejipata kidogo, mfuko umekaa sawa, familia umemalizana nayo, kuna eneo lazima ukakae usikize mziki live.
Ndio.
Sasa leo watu walikuwa wanapiga live, umeona ile violin, mzungu yule, kuna wadada wa Kiafrika walikuwa wanapiga ile violin. Ile ni art of music, ni sanaa ya mziki.
Ndio.
Violin, si trumpet, piano, vitu kama hivyo, saxophone, zile zinaashiria ni ubora wa sanaa ya muziki. Sasa ile ukisikia live hakukuwa na mdundo she. Tambulishwa mtu inapigwa violin, watu walikuwa wanatisha. Kwa hiyo tamasha lilikuwa la kibabe, level ya platinum. Yes.
Kiufundi na kiutaalamu mchezo ulikuwa wa aina gani, kwa maana Eagle hawa kutoka pale Kongo, na hususan kwenye hawa wachezaji wapya ambao wameingia, kwa maana maingizo mapya tumeona kina Sheikh Toure wameingia kipindi cha pili, wameyafanya makubwa kweli kweli.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa kiufundi na kiutaalamu, wewe kama kocha ambaye una leseni kabisa, watazamaji wa JM News TV ukumbuke Godlisten MURO ana leseni ya ukocha kiujumla.
Yeah.
Kiufundi tu ulikuwa ni mchezo wa aina gani?
Ana leseni na bado anaendelea kusoma leseni zingine. Mungu akipenda, inawezekana baada ya Pep Guardiola na Enzo Maresca nikakabidhiwa siku moja City bana.
Mimi ninachoamini kwamba hata mimi sipo kinyonge sana.
Unapewa mikoba pale kama kocha mkuu, siku ukitimuliwa nipo nakuja na kuvaa garamba pale.
Wewe kwa sababu utakuja na leseni ya gari. Nitakupokea. Yes.
Tuendelee hapo hapo tulipoishia goli Muro.
Yes, nafikiri of course Aigle du Congo, mabingwa wa Congo DR msimu wa 2024-25 kabla ya msimu wa 25-26 kuchukua Tupi Sangle Ba Mazembe na wao kushika nafasi ya pili.
Ndio.
Of course ni timu bora kutoka Congo ambayo inaweza isiwe na daraja la timu kubwa za Congo ambazo tumezizoea, akina Tupi Sangle Ba Mazembe, Association Sportive Vita Club, akina Saint Eloi Lupopo, sijui akina AS Maniema Union, lakini wanabakia kuwa daraja zuri kwa sababu misimu hii miwili mfululizo wamemaliza katika nafasi mbili za juu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Msimu juzi ndo mabingwa, msimu jana ulioisha nafasi ya pili nyuma ya Mazembe. Kwa hiyo ni timu nzuri ambayo si kwamba ilikuwa tu inakuja kuleta kipimo, lakini ilikuwa inakuja kutupa mechi ambayo tutaona je, kuna ubora wa baadhi ya wachezaji tuliopaswa kuwaona, japo haitoshi kuwa hukumu ama kutoa tathmini ya kiwango cha juu, kwa sababu bado kuna muda mrefu sana wao kutakiwa kuprove kwenye standard waliokuwa nayo.
Ndio. Ndio.
Na umegusa sana wachezaji ambao wamesajiliwa Young Africans. Wengi watataka tu kusikia kutoka kwa wachezaji wa kigeni, lakini tufahamu pia na wachezaji wazawa walianza leo, walipata nafasi.
Mtu kama Salehe leo amekiwasha kweli kweli.
Kijana Saleh, top top fullback. Kwangu mimi naweza nikasema wachezaji walioingia Young Africans waliokuwa na performance nzuri, pamoja na Peter Shalulile kufunga bao, Eric Mwijage alianza mchezo leo, ni ingizo jipya. Tunawazungumza wakina Faruk Komara amepata nafasi ya kucheza, Sheikh Ibrahim Ture huyo kapata nafasi ya kucheza, akina Fredi Ngoma na kadhalika. Lakini kwangu mimi mtu aliyeniimpress ni huyu kijana Saleh ambaye alikuwa anacheza fullback ya kushoto.
Ndio.
Alianza yeye, baadaye akaingia Shabalala kushoto na Shadrack Kiboka aliingia lakini akacheza beki wa kati. Baada ya Mwamnyeto na Faruk Komara kutoka, Ibra Bacca na Shadrack Kiboka ndio walicheza center backs wawili. Kwa hiyo walikuwa na performance ambayo ni ngumu sana kuanza kuidiscuss na kuijudge. Ni kama ilivyokuwa kwa upande wa Simba jana, jana kwamba inawezekana kwa sababu mashabiki, saikolojia ya mshabiki siku zote ni matokeo.
Hakika.
Saikolojia ya kocha ni mchakato. Yaani hiyo ndio ilivyo.
Ndio.
Ukiwa kocha, ukiwa kiongozi wa timu, ukiwa sijui manager ya benchi la ufundi, wewe unapaswa uchukue kila mechi kama mchakato, process ya kuelekea kwenye ujenzi wa mradi mkubwa.
Ndio. Ndio.
Lakini kama shabiki usimlaumu anavyokuambia tunataka matokeo, timu imecheza hivi, ni kwa sababu yeye anakuwa driven, anaendeshwa na matokeo ya leo, anaendeshwa na goli limefungwa leo, sio litafungwa baada ya mechi tano, player atakuwa yuko vizuri. Kwa hiyo baadhi ya players wameonyesha siku hii ya kwanza kwamba bwana mlichokiona ndio sura halisi ya kwangu. Kwa mfano kijana kama Saleh, unaona anaweza akawa na challenge upande wake.
Ndio.
Wako watu wawili ambao ni wakomavu kwenye soka,
Na uzoefu wa kutosha.
uzoefu wa kutosha. Ukisema wakongwe, sipendagi sana kutumia neno mkongwe kwa sababu mkongwe naamini amecheza miaka 20, 20 na kitu kwenye game, lakini tunasema mkomavu, ni senior, ni mwandamizi, Shabalala, Boka, na huko huko ndio yuko Saleh. Lakini tayari kwa sababu kocha Mngqithi Manqoba yuko pale na amempa nafasi, amemuona, inawezekana akawa ni future nzuri sana kwa Young Africans, kama ambavyo Yanga imewahi kuproduce watu bora sana wakija kama vijana wakapewa nafasi wakafanya vyema kama kina Job, kina Mzize na kadhalika. Lakini inawezekana bao ambao liliruhusu Yanga likazungumzwa katika engo tofauti, especially bao la kwanza ambao wanafunga Aigle du Congo, makosa tunasema ya kawaida ya kimchezo.
Ndio.
Defender alikuwa anaokoa ule mpira umpita kwa nyuma na alikuwa shaunasa. Ni mawasiliano kati ya Masalanga na Komara, nani anakuja kuokota mpira, lakini mshambuliaji anafika ana score bao. Ni issue ya communication. Sitarajii kuona mshabiki ataenda kusema pale tumeshapigwa bana, hakuna defender. No thank you. Kwa sababu hizo tunasema ni normal mistakes katika football. Ni makosa ya kawaida ya kimchezo ambayo mara nyingi mwalimu anakwenda kuyacorrect mwenyewe.
Ndio.
Na ukitaka umtoe mchezaji mchezoni ama kisaikolojia, nenda kamwataki moja kwa moja, hapo utakuwa unamuondoa kabisa kwenye saikolojia. Lakini kama inakuwa unasema hii Ni kosa la kitimu. Yaani ikishakuwa kosa linatengenezwa na watu wawili na kuendelea, tunakuwa tunasema ni kosa la kitimu, la kimawasiliano, la kawaida.
Mm. Mm. Mm.
Lakini namna alivyokuwa anapasia, namna ambavyo anaweza kaanzisha move kutokea chini, bado mimi sikuona kama alikuwa ana shida sana. Binafsi namuona ni kama mchezaji wa kisasa kwa sababu anaweza kucheza pia kama kiungo. Lakini eneo la juu, by the way, second half ndo wachezaji wengi sana wamepata nafasi.
Mm.
Akina Hussein Zakuani, unamuona Sheikh Ibrahim Toure ambaye amefanya attempt moja, cross ambaye aliburuza Shabalala na kweli alishaucheza, lakini goalkeeper Mukadi alikuwa tayari yuko karibu akasave ule mpira.
Kina Sheikh Toure. Mm. Mm. Ndio.
Lakini moja kati ya vitu ambavyo kwangu mimi vimekuwa positive kwa haraka kuhusu Yanga kwa ujumla, uratibu wao wa matukio kuelekea mbele umekuwa na identity bado ile ile tunaifahamu.
Mm. Mm. Mm.
Timu itatoka chini, viungo wawili wa chini ndio wataanza chini hapa na defenders wakati wawili, fullback wata overlap.
Mm.
Shabalala ameingia kasha cross karibia mpira mara 4-5.
Mm.
Mawinga watakuja ndani. Unamwona Zakuani amecheza sana eneo la ndani zaidi kuliko ambavyo tulitegemea angeweza kana utanuo uwanja.
Mm.
Tofauti na kipindi cha kwanza kina Mwijage alichokuwa anakifanya. Na hata Mwijage yenyewe kipindi cha kwanza bado amebaki kwenye falsafa ile ile. Atatanua once timu inapokuwa na mpira. Timu yenyewe ina mpira utamwona anakuja ndani kucheza kwenye eneo la ndani.
Mm.
Kwa hiyo ukizungumza performance kwa siku ya leo, bahati mbaya pia Yanga hawakucheza tena game nyingine yoyote ambayo ilionekana live kwenye pre-season.
Mm. Ndio.
Na kama walicheza,
Kwa hiyo mchezo huu hauwezi kutafsiri mbinu yoyote za makocha Nkoba Ngiti?
unatafsiri kwa sababu mbinu ni nini?
Mm. Mm.
Kwa Kiingereza tunasema tactics.
Mm.
Tactics ni mjumuisho wa vitu karibia vinne. Ni mjumuisho wa formation, timu ina line up vipi?
Mm. Ndio. Mm.
Bila ya mpira wana defend na watu wangapi?
Mm.
Je, ni katika 4-4-2 bila ya mpira?
Mm.
Je, ni walinzi watano, viungo watatu, wachezaji wawili wanashambulia juu?
Mm.
Je, timu ikiwa inakaba kuanzia eneo la juu, wana press watu wangapi kuanzia juu?
Hapo
Hiyo ni tactics kwenye formation.
hapo kwenye ishu ya mbinu.
Yeah.
Kwa hiyo kiujumla mbinu hizo zinaweza zikaakisi nini kuelekea kwenye mchezo mkubwa kabisa ngao ambao wanakutana na watani wao wa jadi?
Na hapo ndipo nilikuwa nakuja kutoka formation, utakuja uwezo wa mchezaji mmoja mmoja kwenye maelekezo.
Mm. Mm.
Mnaweza mkaa kwenye formation fulani, lakini tactics inakutaka hivi: timu yetu ikisha win mpira, tunataka mawinga mkimbie ndani kwenye box badala ya strikers.
Ndio. Mm. Mm. Hakika.
Striker washuke chini kama kiungo kuwatoa defenders wa timu pinzani, wamfuate yeye, afu mawinga mkashambulie.
Mm. Mm. Ndio.
Hizo zote zinaingia kwenye tactics za kitimu. Sasa kuelekea kwenye mchezo huu wa ngao, Saidi, kinachotokea ni kwamba leo ilikuwa ni bonanza.
Mm.
Kama ni bonanza, mara nyingi tunazungumza kesi ya nini?
Mm.
Kesi ya kila mmoja acheze.
Ndio.
Tofauti na mchezo rasmi, substitution kwenye dakika 90 zinakuwa 5.
Mm.
Ikiwa ni mechi inaenda dakika 120, kuna bonus ya sabu moja.
Ndio.
Kwa hiyo mechi nyingi za dakika 120 zina sabu 6. Kwa hiyo unaongea mabadiliko 6 tena kama yana ulazima. Lakini dakika 90 zina sabu 5.
Mm.
Maana yangu ni nini? Hautaweza kuipata mechi ambayo utapata players wote wamefanyiwa sabu.
Hakika.
Hautaipata mechi ambayo wachezaji 8 mpaka 9 wameweza kubadilisha. Lazima wale key players wataonekana. Ni ngumu kuona kwenye matamasha kama haya key players wote wanapatikana kwenye mchezo. Na ndio maana utaona leo kipindi cha kwanza key players ambao unasema hawa, ukifumba macho na kufumbua hata usiku wa manane unasema hawa wanaweza.
Mm.
Kwa mfano kikosi kilichoanza first half, unaweza ukasema wachezaji ambao si wana uhakika lakini hawa ni regular mara kwa mara kwenye kikosi, utasema labda Bakari
Mm. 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 Maxi Mpia Nzengeli.
Nondo Maxi alikuwa Yao Kouassi, unaweza ukasema Shalulile kwa sababu ni top quality.
Mm. Mm.
Hao tu. Second half ndo utasema Diarra ambaye aliingia, utasema Zimbwe, utasema Ibrabaka, utasema Duke Abuya, utasema Mudathiri, si ndio?
Mm. Mm. Ndio. Mm. Mm.
Safu ya ushambuliaji ile ya mbele sijaona ile kesi ya kusema maybe labda Kangwanda kwa sababu anacheza kwenye namba 10, kwa sababu aliingia Kangwanda, Zakuani, ameingia Sheki Ibrahim Ture, si ndio?
Ndio. Kina Allan Okello.
Akina Allan Okello ndo unasema okay, hii sasa ndio, of course Okello alianza tangu mwanzo.
Mm.
Kwa hiyo unaweza kuona Kwenye hizi half mbili za mchezo ni kama unapiki wachezaji watano huku, kwenye half nyingine unapiki sita, unapata wachezaji 11.
Mm. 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 Mm.
Lakini wakienda kwenye mechi rasmi hauchezi tena hivyo.
Mm. Mm.
Kipindi cha kwanza wale bora wangu watano ni hawa, kipindi cha pili nitaingiza bora wengine sita. No thank you.
Mm.
Ule msondo, wanasema ule mziki unafungwa wote kipindi cha kwanza, na ikiwezekana mpaka mechi inaisha, mabadiliko machache.
Mm.
Kwa hiyo kuelekea kwenye ngao taswira itakuwa tofauti, haifanani na hii.
Mm.
Mziki unaoanza utauona kabisa, hii sura iko serious kimashindano.
Mm.
Na bahati nzuri ni kwamba walimu huwa wana andaa saikolojia za wachezaji. Wanasema hili ni bonanza, tunakwenda kudisplay kitu kama showcase, watu waone ndio sisi tuliosajiliwa, si ndio?
Mm. Mm. Ndio. Ndio.
Unafungwa, unashinda, na ndio maana mimi huwa nawashangaa watu wanaweza kujaji matokeo, timu imefungwa, timu imeshinda, timu ndio hii bana.
Mm. Mm.
Last season Celeste kuwa alifunga kwenye
Mm. Dudu washa hilo.
mechi ya Yanga Day, lakini msimu wake haukuwa mzuri na akaondoka sijui dirisha dogo.
Mm.
Yule Dumbi aliwasha sana kwenye Yanga Day iliyopita, lakini kilichofuata ilikuwa tofauti.
Mm.
Na kuna players walianza na gia ya kawaida sana, ila baadaye wakaja kuwa regular kwenye kikosi.
Mm.
Kwa hiyo huwa inatokea, lakini kwenye mchezo rasmi wa kimashindano hutategemea kuona first half kinaanza kikosi fulani cha wastani, second half ndio inakuja kikosi kikubwa.
Mm.
Kwa hiyo ni kawaida kuelekea mchezo wa dabi lazima utaona regular kikosi kinachoanza kuanzia dakika ya kwanza unakiona, kwa sababu tayari ni mchezo wa ushindani wenye hisia na wenye uhitaji wa matokeo.
Mm.
Kwa sababu gani? Kuna kikombe ubaoni cha kukipigania.
Wapo mashabiki ambao wameondoka pale Uhuru kichwa chini na huzuni kweli kweli. Hawa mashabiki unawaambia nini walau kwa uchache, na wewe utitie neno hapo, maana kama umeondoka na huzuni, walitegemea leo siku yao ya furaha, mambo yawe hivi yente yente kweli kweli.
Of course, ndio maana mwanzo nilikwambia usiwashangae.
Mm.
Bahati nzuri wanasema ukipata elimu unafahamu namna ya kumaster mazingira.
Ndio. Mm.
Saidi leo ukikutana na mshabiki amemind kwa nini? Wala usimlaumu na usifikirie anafikiria kama wewe.
Mm. Ndio. Mm.
Wewe kwa sababu una utaalamu, unaweza kuwa wewe unafikiria vitu positive zaidi.
Ndio. Ndio.
Shalulile acheze na nani?
Mm.
Nani ni mzuri kumlisha Shalulile?
Ndio.
Sijui Mudathiri na Duke Abuya leo imekuwaje?
Mm.
Fred Ngoma akicheza na nani? Unafikiria wewe.
Mm.
Ila shabiki anafikiria matokeo. Kwa hiyo mimi mmoja ya watu ambao huwa siwashangai ni mashabiki, lakini sababu umeuliza nawaambia nini?
Mm.
Nawaambia tu Tuntu amevaa saa mkono wake wa kushoto.
Ndio.
Mimi nimevaa saa mkono wangu wa kushoto.
Mm.
Inamaanisha tunaamini katika muda. Kwa hiyo shabiki anapaswa kuamini katika muda.
Mm. Hakika.
Muda ni nini? Muda ni kipindi ambacho kinatoa matokeo ya mchakato.
Mm.
Kwa hiyo nafikiri kuna mechi za ligi zitakuja mwezi huu kwanza, baada ya ngao tu, Mungu akipenda, Jumatano, Ijumaa ligi inafunguliwa.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Kuna mechi za kimataifa.
Mm.
Kwa hiyo ndani tu ya hii miezi mitatu, wa 8, wa 9, wa 10, tayari watakuwa washajua nyeupe ipi, nyeusi ipi.
Mm. Mm. E bwana, nchi na amani kweli kweli.
Nchi?
Wewe unadhani watu wangelala usiku wa leo?
Nchi?
Ina amani kweli kweli. E bwana,
Kwa hiyo scoreboard inasomaje? Mzani umebalance.
mezani umebalance. E bwana, huyo ni Gold Listen MURO, mtaalamu wa kuchakata na kupepeta hoja nzito kweli kweli. Mimi naitwa Saidi Tuntu, tukutane wakati mwingine.